Kwa time ya party sasa, VIP party. Niliamua niondoke tu kwa sababu naona kama sijafit.
Hawakujali.
Ushaona ile?
Watu wanakupita tu.
Yani watu wanaingia wanakumbatiwa, wow nini. Harmonize alikuja nilipo, nikampa tano, akanipa tano. Blaza, nataka nimwambie, nataka kuongea naye.
Kuongea naye.
Akanambia sasa hivi tumelewa wote. Maelekezo utanipa kesho, maelekezo tunapeana kesho. Sasa hivi acha tulewe, tupati, mengine tutafanya kesho. Sasa kesho mimi nakuona wapi? Yaani unavyoniambia hivyo kama tuna appointment kesho tutaonana.
Saa ngapi? Hiyo ilikuwa ishapita.
Mimi nikajua tu hii imetoka. Sasa nilivyoona mambo yapo kama vile ilibidi tu niondoke.
Yes, mtazamaji bana, mbele yako hapo ukimtizama maarufu ni Hamo Junior, mmoja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye engo yake. Hawa ni wale ambao tunasema ni mapacha. Ukisikia pacha wa Harmonize bila shaka utamfuata huyu hapa jamaa. Tukuiteje, Hamo Junior au pacha wa Harmonize?
Hamo Junior, the one stronger and the most kissable.
The most
Kissable.
kissable. Yaani wanawake wanakukisi sana.
Kabisa.
Okay. Sawa. Sawa, maana mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Nimepita kwenye peji yako. Nimeona umefanya utani mbaya sana. Nikasema hivi Harmonize akionaga vitu kama hivyo ambavyo unavifanya, kuna namna yoyote aga anakucheki?
No, me hajai kunicheki. Hajai kunicheki na unajua Harmonize ni mtu anapenda trending.
Okay.
Na trending ni moja ya vitu, moja ya sababu ambazo zinamfanya kuwa on chart. Yes, ni msanii mzuri, mwanamuziki mzuri, anaimba, mwandishi mzuri, but kuna vitu kama hivi vinahitajika kwenye sanaa. Yeah.
Sawa. Sasa uliwaza nini kwa kwenda kumtafuta Diamond akusaidie pesa ukalipe deni?
No, ni kwenye kutafuta tu trending.
Okay.
Ujue wote tunatafuta ugali. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kujisogeza.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wasanii wengi wamekuwa ni watu ambao wakiona kitu ambacho kinaendana na ukweli umekifanya lazima wakutafute. Sasa ndio maana nikakuuliza wewe hujatafutwa?
Mimi sijatafutwa, yani kutafutwa na Harmonize kiukweli sijatafutwa. Alionipigia simu wa kwanza ndio tulifanya kwanza na Shafi. After Shafi tukafanya na Mondi na kuna wengi. Leo ama leo kesho tunaweza kumalizia.
Sawa. Nikisema wewe upo upande gani kwenye Team Konde? Yaani upo upande gani? Kwa sababu tunaona kuna watu ambao hata Harmonize sometimes anawatagi wakina sijui Mr Pimbi, kina nani, na anawatagi watu wengi sana. Wewe kwenye Konde Gang uko upande gani?
Kwenye Konde Gang mimi nipo kama shabiki. Yeah, lakini sio kwamba ni mtu ambaye ni wa karibu sana na Konde Gang.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unajua umefanya vitu vingi sana toka Sofia sijui ameloa na nini. Nimekuona umefanya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendeleza trending ambayo inamhusu Harmonize, pamoja na kwamba na wewe unapata ugali wako, lakini imekuwa ikimpa nafasi fulani hivi Harmonize unapokuwa unafanya vitu ambavyo unafanana na Harmonize. Najiuliza wewe au wewe unajiuliza, ushawahi kujiuliza ni kwa nini Harmonize hajawahi kukucheki?
Mimi ni huwa napata comment nyingi kwamba aisha kucheki, haja kucheki, sijui nini. Nahisi kila kitu kina muda wake. Sawa. Nakupa mfano, nakumbuka nishapigiwaga na Clouds FM, Times FM. Kuna kipindi Ruge. Sio Ruge. Kuna kijana Kenya anajifanya Ruga wa Nigeria.
Okay.
Kwa kuna kipindi Ruga alijaribu ku appreciate. Kumwambia kwamba what you are doing is good.
Ya kuonyesha kwamba
Inanisaidia hata mimi ku develop kwenye muziki. Nilipigiwa simu nyingi na media tofauti tofauti kuulizwa, je, wewe ushawahi msanii ashawahi kukucheki, Harmonize ashawahi kukucheki? Nikamwambia no. Na sidhani kama yule kijana alivyoanza alimcheki at the same time. Kwa nahisi muda upo na inawezekana asinicheki. Ujue kuna watu wengine hawapendi, wengine wanapenda. Yeah, so
Hapo sasa, hapo ndo nilikuwa napataka, kwa sababu Kuna jamaa pia kama ulivyosema Ruger wa Kenya. Kuna Wakenya ambao kuna jamaa mmoja amekuwa ni Jason Derulo, mwingine akawa Diamond wa Kenya. Yule jamaa ambaye amejifanya amefanana na Jason Derulo, amekuwa akiact kama Jason Derulo. Jason unajua amempa shavu. Hasa ndo nikawa najiuliza wewe pamoja na mambo mengi hayo unayofanya, unahisi labda pamoja na kwamba labda mtu hapendi na nini, wewe unaweza ukawa una feeling gani na unaendelea kufanya still vitu ambavyo huenda vinampush yeye?
Kwa sababu last time nilipita Instagram, nilikutana na comment ya nani ya Chris Brown. Kuna mtu anafanana naye Chris Brown, na alikuja akatoa comment, negative comment kwamba you man, you must be you, you can never be me.
Yeah, sure. Yeah.
Unaona kitu kama hicho. Kwa kwenye engo za maisha kila mtu ana mtazamo wake wa kuangalia kitu.
Yeah, Chris Brown alimind sana yule jamaa.
Mind sana. Kwa kama unavyosema Jason Derulo alimpa shavu jamaa, Ruger alimpa shavu jamaa. Kwa let's say tuangalie Harmonize atareact vipi.
Ila ndugu yangu ni muda.
Ni muda, ya ni muda.
Toka uanze ni muda.
Ni muda. Anajua mimi nishakutana na almost watu wengi wa Konde Gang.
Karibu pale.
Wengine wananiambia bro, siku tutafanya uje pale. Mimi nishaendaga mpaka Konde Gang siku ya party.
Mwenyewe tu.
Mwenyewe tu nimeenda pale. Nimekutana na wengi mle ndani, ilikuwa time ya party sasa, VIP party. Niliamua niondoke tu kwa sababu naona kama sija fit.
Hawakujali.
Ushaona ile?
Watu wanakupita tu.
Yani watu wanaingia wanakumbatiwa, wow nini. Harmonize alikuja nilipo, nikampa tano, akanipa tano. Blaza, nataka nimwambie, nataka kuongea naye.
Ongea naye.
Akanambia sasa hivi tumelewa wote. Maelekezo utanipa kesho, maelekezo tunapeana kesho. Sasa hivi acha tulewe, tupati, mengine tutafanya kesho. Sasa kesho mimi nakuona wapi? Yaani unavyoona kama tuna appointment kesho tutaonana.
Saa ngapi? Hiyo ilikuwa ishapita.
Mimi nikajua tu hii imetoka. Sasa nilivyoona mambo yapo kama vile ilibidi tu niondoke.
Sawa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna unajua sisi kazi tumeanza zamani sana. Kuna jamaa mmoja pia aliwahi kutokea, alikuwa amesuka kipindi hicho Harmonize ndo ametoka nani WCB. Aliwahi kutokea, nilipost story yake, ilienda sana, views wengi sana kipindi hicho. Alikuwa amesuka kama ushawahi kumuona jamaa, alikuwa amesuka kama Harmonize. Hiyo story niliwahi kuifanya kwenye show Mbagala. Harmonize alimkumbatia then akampaga koti. Sasa najiuliza ni kwamba labda wewe wamekuona hauna upepo, na nataka sasa hapo kwenye kwako wewe, labda wao wanahisi Konde Gang au na Harmonize mwenyewe anahisi wakikutumia wewe hauna upepo, na wewe nataka uniambie reaction na popularity ile ambayo unaipata kwenye page yako ya Instagram unaonaje mpaka unaendelea kufanya? Inamaanisha kuna kitu unakiona. Tuanze kwanza na wao, labda unahisi wao wanahisi wewe hauna kitu.
Aliopewa koti kwanza mpaka sasa hivi yupo wapi?
Ndio hapo sasa.
Hujui alipo, si ndio?
Sijui alipo, lakini unajua alipata shavu kwa airtime ili, kwa sababu pale Harmonize alimpa koti na nini akamkumbatia, ikawa kubwa sana ile.
Sasa mimi shavu kama hilo mimi silitaki. Shavu la kupewa stejini, back huku nyuma unakuwa maisha ya kila mtu kivyake.
Kivyake.
Bora nikajisimamia mwenyewe kuliko kunipush. Ujue wewe mtu akisha anakubwetesha, unabweteka kwamba hapa ndo nishaambiwa nitasaidiwa sijui nini. Kwa ile strong, kuwa strong ukasema unaweza kusimama mwenyewe inakuwa inapotea. Kwa kwamba kama mimi atajisikia kunisaidia ni bora akanisaidia to the maximum. So akawa tu bwana mimi au shavu la stejini, kwa sababu mimi nishapata mashavu mengi mengi tu. Mimi nahisi katika watu walofanana na wasanii, mimi ndo nimefanya interview nyingi media tofauti tofauti. Mimi ndo nimefanya ngoma na Angela, nimefanya ngoma na Country Boy, nimefanya ngoma na Sholo Mwamba. Ko najua nishapata mashavu mengi na yanazidi kunipush. Ujue last time mimi nishaenda location nikalipwa 2500.
Nani huyo?
Nilienda location ilikuwa ngoma ya Grammy na Dayo kitambo hicho.
Okay.
Tulilipwa Bukujero. Nilienda location, tumeenda kufanya ngoma ya D-Voice na kijana fulani Underground ilikuwa ya Mtu Safi, anaitwa Mtu Safi. Sijui nimelipwa bei gani siku hiyo. But imefika stage mimi natafutwa, wewe ndo main character. Aya, unataka bei gani? Unaulizwa wewe. Wewe unataja sijui 200,000, sijui 300,000, mna bargain. Mpaka unaona unafika stage unaona kiwango hichi kinanitosha, fresh nitafanya kazi. Kwa unaona improvement inaonekana.
Na hiyo ni nguvu yako, yani sio ya Harmonize wala nini.
Nguvu yangu peke yangu. Sawa? Yes, Harmonize anachangia because without Harmonize muonekano wake.
Muonekano. Sasa yani muonekano sio shida.
So shida, sawa. Kwa inanipa experience na matumaini kwamba leo nimepata 100,000 au 200,000. Kesho naweza nikapata milioni kwa sababu nimeanzia Bukujero from the morning to night mpaka nimefika hapa leo nakaa napigiwa simu naulizwa nataka bei gani?
Mpaka kufika hapa.
Ah, kaka tusaidiane, unajua hizi kazi. Wewe mwenyewe unaingia kibinadamu unasema basi kama 200,000 ipo tufanye kazi.
Sawa. Nikuulize sasa, labda wakiwa wana shida wao ndio watakutafuta na wataona thamani yako, kwa sababu imekuwa hivyo. Tumeona watu wengi wanalalamika kwamba jamaa wakiwa wana shida wenyewe ndio watakutafuta, watakutaka, watakupanga, watakuwa hivi na hivi, watakuwa karibu na wewe kwa sababu wana jambo lao. Na wewe unahisi hivyo pia?
Ipo hivyo. Nakupa mfano, mimi nishaendaga location, naenda kushuti na Country Boy Goba. Tumeshuti, ameniambia bro, chukua kiasi hichi, hiyo nauli tutakutumia kwenye simu, tumechoka sana, ngoja tufike nyumbani. Lakini at the moment wananihitaji, ilikuwa call zipo back to back, wanakupigia simu. Lakini tulivyotoka location, piga simu hazipokelewi.
Ikaisha.
Country nilipwa kiasi changu, yani ile amount yangu niliokuwa nahitaji, but kulikuwa na bodaboda pale alitakiwa alipwe.
Ulilipwa lakini
Kanambia basi huyo tamtumia hela yake, maana kwenye simu hapa kidogo hela imekata, ngoja nifike mtaani. Basi poa. Na kuamini bro. Ah, usiwaze mdogo wangu, fresh.
mpaka kesho.
Mpaka leo.
Mimi nilijua ulilipwa kwa kuchelewa.
Hamna, sijai kulipwa.
Sawa. Wakati una sijui wazo la kuja kuonekana, ukaamua kuja kwenye image ya watu wakuone kwamba unafanana na Harmonize. Ulitegemea makubwa wakati unaanza, kwa sababu interviews zilikuwa ni nyingi, simu zilikuwa ni nyingi sana. Mimi niliwahi kukupigia simu na mimi na lawama zangu sikupata interview na wewe, chenga zilikuwa nyingi sana kwa sababu ulikuwa unashikwa huku mara huku mara huko. Ulitegemea makubwa kwamba labda nilivyoonekana hivi labda nitapata hiki na hiki na hiki.
Yeah, nilitegemea makubwa. For the first, let me be clear on this. Mara ya kwanza nikipigiwa simu za interview, nilikuwa najua interview tunalipwa. Sijui unaelewa?
Kwa kuja kufanya unalipwa.
Yani kwamba unaenda interview. Yani kwanza nilikuwa siku ngoma ilitoka, Angela alikuwa afanye interview. Kwa hiyo sisi ndo tulibaki na ile shavu la interview. Kwa akitafutwa Angela hautokei.